Yes, hello sir.
Yes.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Silas Mutila, mtu wa Western.
Unatokea sehemu gani? Yes. Western. So today we saw some of the political issues maybe zikiprevail hapa na pale hadi the opposition wakamalizia kuaddress the nation huko CBD. Rais mwenyewe alikuwa kule Kisumu na tumeona mambo yamekuwa yakiendelea vizuri, lakini leo tuliona opposition walienda kusalimia IG Kanja kidogo. What maybe do you have you can share according to the situation?
Mi kulingana na opposition leader, unajua kuna vitu zinafanyika ni kama rais ananyamaza, anaona ni kama kitu sawa.
Yes.
Wakihitaji mtu kama Gachagua wamngoje nje, sio kurusha tear gas kwa kanisa. Hapo ni mahali tofauti na siasa. Alafu mambo na president kuwa Nyanza kusema atashinda na milioni 3. Kitu ya kwanza akumbuke Nyanza kura ni kidogo. So akitaka kushinda kura arudi kwa wananchi huku chini. Aache kutembea na viongozi. Viongozi hawana kura. Kura ni wananchi. Ajue venye ataleta nje wananchi wa ODM saa hii. Kwanza wenyewe wakae chini waelewane kwanza. Hawana leader. Hawana leader.
So maybe according to you right now, do you think maybe the president has got the mileage yenye alikuwa nayo 2022?
Kwa sasa inaenda ikipungua. Saa hii naona ni kama kidogo anajaribu, lakini bado hajafika ile level yenye alikuwa na.
Nini unadhani inamconvince kwamba already ni kama hizo kura milioni 3 already ako nazo?
Sidhani kama ana hizo milioni 3 zenye atakuwa nazo ama zenye atashinda nazo.
Eh? Like alisema already ako na imani kwamba 3 million votes already ako nazo kwa mfuko and akasema kwamba anaenda, in fact the probability of maybe making a coalition with the ODM party is almost 90%, meaning he has got the opportunity to convince those people to make a coalition. Aka end up akisema already ako na imani kura milioni 2, milioni 3 ako sure nazo.
Bado ajaribu mbinu nyingine, milioni 3 hawezi pata kwa sasa.
Do you have any information that at some point you can share with other Kenyans chenye unadhani kinafanya hizo kura milioni 3?
Niko nayo. Sasa unajua hiyo milioni 3 anaongelea kuhusu vile viongozi wanatembea na wao. Aongee na wananchi. Milioni 3 ni sisi, si wale maleaders wenye wanakaa huko juu wakiongea ati one, two term. Two term ni wananchi. Two term sio governor ama wale anatembea na wao. So akuje kwa wananchi aconfirm ya kwamba ako na milioni 3 kutoka kwa sisi. Sisi ndio tunapiga kura, si hao. Juu huyo anaweza sema milioni 3 wenye wamekaa kwa meza wakiongea, si huko nje.
What can you say about these issues zenye watu wanarushana matear gas? Do you think maybe kuna vitu zingine huwa opposition inafanya kupitia kiwango to an extent yani inakuwa like ni zina provoke even the government, government inakuwa pushed kufanya kitu kama hicho, ama ni kitu yenye huu kulingana maoni yako unaona ni government inafanya kwa kupenda, yani kwa kupenda tu?
Government inafanya kutishia opposition wasikuwe na ile nguvu ya kupinga na serikali.
Oh.
Bila opposition hakuna maendeleo inaweza fanyika. Opposition ndio inakumbushanga serikali mahali kuna, so si ati wakitaka nini kukukumbusha una wasima. Hatuwezi ongoza nchi bila opposition, lazima opposition ikuwe na
Do you have maybe hope that vile walienda kwa IG Kanja everything might change, ama bado
na mimi naona ita change, inaweza change.
inaweza change? Na maybe what if kila kitu kikichange, hizo ma tear gas zikiacha kurushwa na maybe vitu zichange kabisa, mnaweza kuwa convinced kwamba sasa uongozi umebadilika, muendelee hadi 20 nini 2032?
Hiyo inaweza nini ile kwenda pale kuchange, si maisha imechange, ni ile tu kutoka kuwacha kupika watoto tear gas, lakini maisha bado ni ile ile. Kwanza tuongee mambo na masomo nini hizo vitu kama hizo, kama mambo na hospitali hiyo nini hiyo SHA. Kama mimi juzi bibi yangu amejifungua, ambapo nimetumia pesa mingi kuliko venye hapo nyuma venye nini hizo vitu hazikukuwa.
Lakini si SHA, ndugu yangu, hata Aden Duale alikuwa kwa parliament akasema kwamba hiyo mambo wamemaliza vizuri sana na kila kitu inafanya vizuri sana.
Haifanyi.
Eh?
Nimelipa cash
Ulikuwa kwa hospitali ile ya kibinafsi ama ya serikali?
ya serikali, nililipa 5500, wakasema SHA haifanyi.
Na nilikuwa kwa serikali.
What was the, kulingana na information yenye walishare na wewe, ni nini ilikuwa inaonyesha, like okay, ni nini walikuwa wanasema mbona ifanyi?
Hii mwezi Wanasema bado system sijui wanangoja ni yani mambo mingi kwa somo hospitali mingi yenye hata isaidii mtu wa kawaida wa chini. Unaona, mimi nilienda pale, bibi amejifungua, nikalipa 5500, ambapo hizo vitu hazikukuanga wakati ile ingine. Watoto wangu wawili nimetoa, nilikuwa natoa tu 200 naenda na wao nyumbani. Sasa hii nimekaramika. Sasa mambo na shida wanasema sio kwa mtu mwenye anajifungua saa hiyo haifanyi. Sasa inabidi ulipe cash ama sijui uende wapi na wapi.
What can you say, maybe unaweza ambia Wakenya kulingana na hii issue yote yenye tumejaribu kudiscuss here? Suppose that maybe you were requesting for a platform to share kidogo. Yeah. What can you share with Kenyans? Maybe suppose you were given an opportunity to share with Kenyans something, what would you like maybe to share with them?
Mimi ile kitu naweza ambia Wakenya kwa saa hii, siwezi sema siwezi serikali ijaribu kuimprove vitu kama hizo nini masomo, mambo na hospitali. Hiyo ndio naweza omba wa serikali iangalie. Alafu mambo na uchaguzi na milioni 3 tungoje 2027 bado. Sasa ni mambo ya kufanya maendeleo kwanza, siasa bado haijafika. Hiyo tu mimi naweza ambia Wakenya.
Thank you so much, my brother.